Wauze. Hawa na wenyewe bado hawajakiri kutaka kutoka nje ya Barcelona, na huenda saizi wanataka kuwasalia.
Na Umtiti kagoma kabisa.
Yes, baada ya kuona Messi ameondoka, kuna watu wanataka kuleta ufalme kwamba leo ngoja mimi nibaki ni show. Sasa ni challenges kubwa ambazo walitakiwa zihandle mapema kama target yao ilikuwa kumbakisha Messi. Kwa hiyo Messi anaondoka Barcelona, mimi naona ni failure kwa uongozi wa Barcelona uliopo
Upi sasa?
Sasa hapo ndio kwenye
kushindwa kuandaa mazingira ya kumsalisha Messi kama ilikuwa ni target.
Upi?
Ndio maana nimesema kama ilikuwa ni target.
Kwenye target.
Ila kama walikuwa wamekaa kama msamba, mguu mmoja ndani mguu mmoja nje, kilichotokea ni kitu ambacho walikipanga as a gamble.
Walikipanga.
Kwa sababu kama kweli target yangu mimi ni kumbakisha Kasuga, na anajua msimu huu ukiisha Kasuga anaweza akaondoka, ilibidi niandae mazingira ya kumbakisha Kasuga.
Lazima umpe kipaumbele.
Yes, lazima uandae mazingira
Mpaka Agasti 31 unaweza ukashangaa Messi anasaini mkataba mpya wa kuendelea kusalia
wa Barcelona.
Kwa sababu dirisha linafungwa Agosti 31.
Barcelona mpaka Agasti 31.
Sasa wao wameshasema hawezi kuendelea tena.
Yes, unaweza ukashangaa anasaini mkataba. Ndio nakwambia sasa mimi.
It will be a hijack move. Kwa hiyo kwamba ndio mimi nikasema kwa nini isingekuwa kitu cha kusubiri kama kweli target yenu ni Messi kubaki?
Ndio nakwambia. Sasa
Kwa nini mconfirm anaondoka?
Okay, labda Abogasti tuangalie kwenye eneo ambalo uligusa kwamba ni siasa, kwa sababu wakati Joan Laporta anaingia, moja kati ya ahadi yake ilikuwa ni Lionel Messi kuendelea kubaki ndani ya club.
Yeah. Kumbakisha. Yeah.
Na tunajua ugomvi ambao Messi alikuwa nao na uongozi uliopita, wakina Josep Maria Bartomeu ambaye pia nimeona kwenye sababu za Messi kuondoka anatajwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Messi nyuma alikuwa na issues na Eric Abidal, kama nakumbuka issue ya Abidal kuwapa mzigo wachezaji kwenye eneo la kuondoka kwa kocha Ernesto Valverde.
Yeah. Right.
Tukaona Messi mkataba wake ukivuja.
Yeah.
Tukaona story za Messi na Gerard Pique kwamba waliandaliwa mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa imeajiriwa na maofisa wa club kwa ajili ya kumchafua Messi na Gerard Pique.
Yeah.
Kwa kuna mlolongo mwingi sana wa kama utata kati ya Messi na club.
Yes. Yeah.
Wewe pia umegusa kwenye hii issue kuna siasa. Kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu ambao mna magrupu yenu mchanganyiko wa watu wa Barcelona wengine mpaka wa huko.
Yeah.
Hiyo siasa unaoizungumza wewe ni ipi? Wakati sisi tunajua hapa ni issue za uchumi.
Yeah, of course ni issue za uchumi. Ametaja COVID, athari za COVID kwa klabu ya Barcelona zipo sawa, lakini zimekuja kuwa kubwa kwa sababu ya uongozi mbovu uliopita wa Bartomeu. Ulitengeneza mazingira magumu sana ya mwendelezo wa kibiashara wa klabu. Ukumbuke Kasuga, tunaweza tukazungumza mambo ya Tanzania hapa yaendi, lakini ukumbuke uliahidiwa Kasuga wewe mpaka 2021 uwanja wa Camp Nou utakuwa umefunikwa. So nakumbuka mpaka Juni 2021.
Lakini bado. Yeah.
Kwa maana tunapoanza season hii Camp Nou itakiwa iwe imeshaongezwa jukwaa moja, mashabiki 15,000 zaidi na kufunikwa.
Kufikia watu 105,000.
Unaelewa, mipango ya Bartomeu hamna hata lililosogea, si ndivyo? Kwa hiyo ilitengenezwa mazingira fulani na uongozi uliopita wasingeweza.